Yes of course, chuma kinakuja Yanga. TFF yafafanua kila kitu. Bana, Yanga inafikiria kurudi sokoni baada ya kununua mtu wa haraka wa kuwafungia mabao baada ya kocha Miguel Gamondi kugundua kwamba washambuliaji wanne walionao wanahitaji muda zaidi kumpa anachotaka. Bana, baraa ilioje by the way, na Yanga wameshakwisha kuingia katika soko tena kumchukua mshambuliaji kabla ya dirisha la usajili kufungwa, nikizungumzia tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, na leo hii ni tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. So tutakuwa tumebakiwa na siku chache kutamatisha dirisha hili kubwa la usajili. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza na wewe popote ulipo duniani, kwa sababu Rich Media imekuwa ni sehemu pekee ya kupata habari ambazo ni ukweli na hakika takriban 100%, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Nikukumbushe kwamba subscribe kwa wingi, share, like na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Hii ni pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tumetoa fursa kwa wewe Mtanzania kutuambia unatutazama, kutusikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usiofu bana, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka nchi gani, na mimi pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa twende kazi. Naitwa Presenter Rich. Chuma kinakuja Yanga, TFF yafafanua kila kitu. Kuna hesabu ngumu mabosi wa Yanga wanazipiga juu ya kukiboresha kikosi chao, haswa juu ya kuiongezea makali safu yao ya ushambuliaji, na kuna mastraika watatu wanaoumiza vichwa vya vigogo wa timu hiyo, huku jina la Simonmsuva likirejea mezani. Yanga inafikiria kurudi sokoni baada ya kununua mtu wa haraka wa kuwafungia mabao baada ya kocha Miguel Gamondi kugundua kwamba washambuliaji wanne walionao wanahitaji muda zaidi kumpa anachotaka. Mwanaspoti linajua hesabu za mabosi wa Yanga ni baada ya kuisoma timu yao na kujadiliana pia Gamondi baada ya kucheza mechi mbili za Ngaoyajamii zilizopigwa pale mkoani Tanga. Kitendo cha timu yao kutawala mchezo wa dhidi ya Simba Sports Club wakishindwa kuamua kwa makali ya washambuliaji wao wakiwatumia watatu kati ya wanne, Clement Mzize na Kennedy Musonda kutokea Zambia walioanza, huku Hafiz Konkoni akiingia, wakishindwa kuipasua ngome ya watani, kumewapa ujumbe tosha vigogo kwamba wanahitaji kununua mtu wa kazi. Yanga haraka wakaanza hesabu za kusaka mshambuliaji mpya atakayekuja kusaidiana na hao wanne, huku mezani kwao kukiwa na washambuliaji mkongomani Makabi Lilepo wa Al Hilal na Simonmsuva na George Mpole. Yanga wanajua kwamba endapo hata watakubaliana na Al Hilal ambao wameweka ngumu, wakionekana kama wanamkunja, wakidai walimnyima Fiston Mayele ambaye aliuzwa Piramidi ya Misri baada ya ugumu. Ugumu wa usajili wa Lilepo ni kwamba utailazimisha Yanga kuondoa jina moja la mchezaji wa kigeni kati ya nyota 12 waliopo, ikiwa idadi kamili ya kikanuni kwa wageni hao. Lakini kumuondoa mtu huyo kuna maanisha kuna gharama ya kumlipa pia, vinginevyo waingie kwenye kesi na FIFA. Hesabu za pili kwa Yanga ni kumsaka mshambuliaji wa mzawa, na tayari Washavuta waya George Mpole ambaye ni mali ya FC Lupopo ya DRC Congo, akawaambia yuko freshi ni wao tu. Sasa mabosi wa Yanga bado wanafikiria jinsi ya kuongea na rais wa klabu hiyo Jacques Kyabula ambaye anamkubali sana mshambuliaji huyo. Lakini yote kwa yote, karata kubwa ya Yanga na inayowaumiza kichwa zaidi ni Simon Msuva. Wanapiga hesabu za jinsi gani ya kumshawishi kiutu uzima arudi nyumbani. Yanga inajua msimamo wa Msuva anayetaka kuendelea kucheza nje, akiwahi kuliambia Mwanaspoti kuwa anaweza kuja kurejea klabu yake hiyo iliyomuuza nje kwa mara ya kwanza, lakini sio kwa sasa. Hata hivyo msimamo huo ni kama hujaeleweka kwa mabosi wa Yanga, na Mwanaspoti linafahamu juzi walikuwa wanamjadili Msuva wakiangalia uwezekano wa kumchukua haraka. Msuva kwa sasa ni mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya Saudi Arabia ya Al Qadsiah. TFF yatoa ufafanuzi. Nafasi ya Yanga kusajili mshambuliaji inaweza kubaki kwa kumsajili Msuva pekee, na endapo itatoa sababu za kutosha zitakazowalizisha shirikisho la soka Afrika CAF chini ya Patrick Motsepe, wanaweza kumchomoa kwa faini. Yanga dirisha la usajili sambamba na Azam na Singida Fountain Gate lishafungwa, ambapo kwa kama Yanga itamsajili Msuva anaweza kuingia endapo tu watatoa sababu, huku pia hatua ya mshambuliaji huyo kuwa huru ikiwarahisishia kuwa bado dirisha ndani la usajili halijafungwa. Usajili wa ndani utafungwa Agasti 31 mwezi wa 6, 31 Agasti 31 saa 6 usiku. Msuva anaweza kuingia kabla ya muda huo kumalizika. Mkurugenzi wa mashindano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Salum Madadi ameliambia Mwanaspoti kuwa kwa sasa Simba pekee ambapo ndio wanaweza kufanya usajili, huku klabu zingine muda wao umemalizika na labda kuwe na sababu kubwa inayowalizisha CAF. Na nukuu kilichozungumzia, nisikilize kwa makini. Hii ni Rich Media, subscribe kwa wingi, share, like na comment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku. Simba pekee ndio wanaweza kusajili sasa bila kikwazo, na sababu zao ni mbili. Kwanza ni kutokana na hatua yao ya kuanzia hatua ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika, na sababu ya pili ni hiyo ushiriki wao Super Cup, alisema Madadi ambaye kocha wa zamani wa Taifa Stars. Na nukuu tena kilichozungumziwa. Klabu zingine zinaweza kusajili, lakini hapo wanaweza kukutana na malipo ya adhabu, lakini kikubwa hapo ni kama hiyo klabu itatoa sababu nzito ambayo CAF itawalizisha na kuwapa hiyo nafasi. Unajua hizo klabu tatu za Yanga, Singida na Azam wao wanacheza wiki hii, na ndiyo maana nasema lazima kuwe na sababu kubwa itakayowapa mashiko CAF na kuwapa hiyo nafasi ya kusajili, aliongeza mzao huyo ambaye ni msomi na anaheshimika katika soka la kimataifa. Niachie comment yako chini, mtazamo wako ni upi? Nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi, share, like na comment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku. Tunazungumza mchezo ama tunako karibu na michezo, iwe kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop.